Mtazamaji wa Mahifa Online TV, ni kukaribisha sana uweze kujumuika nasi katika taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikufikishia kwa ukaribu zaidi, na nikwambie tu kwamba katika Mahifa Online TV tutakuwa tukizungumza zaidi kuhusiana na burudani, lakini pia michezo mbalimbali, uchambuzi na udadavuzi wa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikusogezea kwa ukaribu zaidi, lakini pia tutakuwa tukijadili kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinatokea katika maeneo tofauti tofauti. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Mahifa Online TV, siku ya hii leo tutaanza kwa kuzijadili timu mbalimbali ambazo zimeendelea kujikita katika pre-season na baadhi ya timu ambazo tayari zimeendelea kuingia pre-season, huku nyingi zaidi zikiwa tayari zimekwisha anza mazoezi ya pamoja, huku baadhi ya wachezaji pia wakiwa wanaendelea kuingia katika mazoezi. Katika Mahifa Online TV tutakuwa tukijadili pre-season za timu tofauti tofauti na kile ambacho kinaendelea katika timu hizo. Siku ya hii leo tutajadili kile ambacho kinaendelea katika kambi ya Young Africans ambao wao tayari wako Avic Town wakiendelea na mazoezi ya kila siku, mazoezi ambayo yanawafanya wao waendelee kujikita huko na kuhakikisha wanaijenga misuli yao vizuri, lakini pia kujenga miili yao na kujiandaa zaidi kwa ajili ya michuano inayofuata, ikiwa ni michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile michuano ya Kombe la Mabingwa Afrika CAF, lakini pia na michuano mingine zaidi ambayo Young Africans wao watakuwa wakijiandaa nayo. Na nikukumbushe tu kwamba Young Africans tayari wamekwisha fanya sajili za wachezaji kadhaa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na wachezaji kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, huku baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na timu katika msimu ambao umemalizika na wale ambao mikataba yao ilikuwa imefikia ukingoni, basi wameongezewa kandarasi na wataendelea kuitumikia timu hiyo ya Young Africans kwa msimu unaofuata. Lakini pia Young Africans wako Avic Town na wakiendelea na mazoezi katika siku ya hii leo, na wameendelea na mazoezi katika siku ya hii leo, lakini pia wamekuwa wakifanya mazoezi kadha wa kadha. Walianzia gym, ambako gym kama kawaida tunafahamu timu zimekuwa zikiingia gym kwa ajili ya kuongeza misuli, lakini pia kwa ajili ya kufanya misuli ikae imara zaidi, na hii imekuwa ikisaidia kwa namna moja ama nyingine wachezaji kukaa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia mara baada ya kutoka gym, Young Africans walikwenda ufukweni huko katika ufukwe wa bahari kwenda kuhakikisha wanaijenga misuli yao na kutafuta pumzi zaidi. Katika masuala mazima ambayo yamekuwa yakiongeza pumzi ni pamoja na kucheza katika fukwe ama kufanya mazoezi katika fukwe. Hii imekuwa ikiongeza pumzi kwa wachezaji kwa sababu kuna mchanga, na ule mchanga ambao upo ufukweni, ukiruka koni katika mazingira kama hayo, kuna namna ambavyo mwili unaujenga na unatafuta pumzi. Lakini pia kutafuta huko pumzi sio kwamba gym huwezi ukatafuta pumzi, unaweza kutafuta pumzi, lakini zaidi ni kwa kujenga misuli. Lakini huku kwenye mchanga ama ufukweni, hapa unatafuta pumzi katika mazingira asilia, na hii unakwenda kuitafuta nature zaidi. Kwa hiyo Young Africans wao wako katika kuitafuta nature, lakini pia kuitafuta pumzi kuelekea katika michuano inayofuata ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo wao wako katika mazoezi na wameendelea kufanya mazoezi, na nikukumbushe tu kwamba wakati wako katika mazoezi yao, Young Africans wali wakaribisha ama waliwaita waandishi wa habari waweze kufanya mahojiano na viongozi, lakini pia akiwemo kocha Miguel Gamondi waweze kuzungumza naye. Mojawapo ya kitu ambacho alikizungumza Miguel Gamondi ni kwamba tayari wako katika maandalizi na sajili ambazo amezifanya bila shaka zitakwenda kuleta manufaa kwa upande wake, na ndio maana wameamua kuingia mapema kujiandaa Na michuano ambayo iko mbele yao. Huku akisifia sajili ambazo amezifanya, aligusia pia nyota wao ambao tayari wako kambini kuhakikisha wanajiandaa na msimu unaofuata. Mojawapo ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba atahakikisha nyota hawa ambao yuko nao katika kikosi basi anawatumia vizuri na anakwenda kupata matokeo katika michezo inayofuata. Lakini alitoa tahadhari kwamba kuwa na kikosi kizuri sio kwenda kupata matokeo ama sio garanti ya yeye kupata matokeo katika michezo yote ambayo iko mbele yake. Na hii ni alert ambayo ameiweka kocha Miguel Gamondi kuelekea katika michezo inayofuata ili kuendelea kusubiri kuona kama michezo ambayo atakwenda kuicheza ataifanya kwa usahihi zaidi. Lakini ukitazama kwa Young Africans, bila shaka ni kikosi ambacho kinakupa matumaini ya kufanya vizuri kwa nyota ambao wapo. Ukitazama safu yao ya kiungo imesheheni nyota tofauti tofauti ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo. Ukitazama safu ya kiungo ya ushambuliaji wakina Stephane Aziz Ki, lakini wakina Clatous Chota Chama, yote hayo ni maingizo mapya ambayo yameingia. Lakini pia akiwa hapo wakina Pacome Zouzoua, wote wamekuwa na performance ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans bila shaka wamekamilika kwa kiasi kikubwa na wanao nyota tofauti tofauti ambao wanaweza kuiofa kitu klabu hiyo ya Young Africans. Na pia katika kikosi cha Young Africans pre-season yao imeanza kwa nguvu kweli kweli. Wachezaji wanaonekana wakiwa na morali ya hali ya juu, wachezaji wanaonekana wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi na kujiinoa, hasa mjumuiko wa wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliomalizika, lakini pia hawa wachezaji ambao wamesajiliwa nao wanaonekana kuwa na muunganiko na wachezaji wote wanaonekana kuwa na furaha. Hii inawezekana ikawa ni advantage mojawapo ambayo yuko naye kocha Miguel Gamondi, kwa sababu kundi kubwa la wachezaji ambao amemaliza nao msimu wengi wapo katika kikosi, lakini pia hata wale baadhi ambao wameongezeka nao wameizoea pia ligi ya Tanzania. Hii pia ni faida kubwa zaidi ambayo yuko nao kocha Miguel Gamondi. Hivyo kocha Miguel Gamondi anao wasaa wa kinoa kikosi chake vizuri, kuhakikisha wanajipanga na msimu unaofuata ili aweze kufanya vizuri zaidi. Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wa Mahifa Online TV, hakikisha una subscribe ili tuweze kuanza kuijenga familia yetu ya kimichezo, lakini pia familia ya habari mbalimbali kwa pamoja, na tuweze kuhakikisha tuna ipush channel yetu iweze kufika katika sehemu sahihi. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwepo kule Instagram, utatupata kupitia Mahifa Online TV na huko utatufuata huko na kuweza tufollow, lakini pia acha komenti yako kwa kile ambacho kimeendelea kuwekwa hapo, itapendeza kweli kweli, kwa sababu nasi utazidi kutujenga na sisi tuendelee kukupa vitu vizuri na vikubwa zaidi. Endelea kuitazama Mahifa Online TV, nasi tunayo mambo makubwa na mazuri zaidi ambayo tutaendelea kukusogezea kwa uzuri zaidi. Kwa uzuri.